Leo tutajifunza kwa ufupi, na kwa sababu muda tunao, juma nzima tuko hapa, basi tutaona kile ambacho Mungu wetu anatutaka tukielewe kuhusiana na unabii wa Biblia. Unaposikia unabii, wengi wanaposikia habari ya unabii wanajiuliza maswali. Hata wewe hapo huenda ulipo unajiuliza maswali kuhusiana na unabii. Na yako maunabii mengi leo ambayo ya watu wanatafasiri tu kama wanavyodhani na wanavyoelewa, tafsiri mbalimbali za kibinadamu, lakini bila shaka maswali yote ambayo yanaulizwa na dunia, jamii ikiwa inauliza maswali juu ya unabii wa Biblia, Mungu wetu hajatuacha bila majibu ya maswali yote yanayoulizwa kuhusiana na unabii. Unabii ni nuru ambayo Mungu wetu ameileta na akaiweka ndani ya Biblia ili iendelee kung'aa gizani. Na tunapoishi katika kipindi cha mwisho cha historia ya dunia, maswali na swali moja linaulizwa, na kuna maishara mengi yanatokea hivi leo, lakini swali lingine linaulizwa kwamba je, hivi katika unabii huo wa Biblia ambao sio mbali utaenda kutimizwa kwa ujio wa Yesu wa mara ya pili, je, kanisa liko tayari? Kanisa liko tayari? Maana mambo ya kisiasa yako duniani humu, mambo ya kijamii, kidini, mabadiliko mengi yanaonekana na watu wanaeleza kama wanavyojua tu. Hivi unabii ni kitu gani hasa? Na juma hili tutajifunza vile Biblia inavyoelekeza, Mungu anavyoelekeza kupitia Biblia, na unabii unaeleza kitu gani. Leo tutagusa vitu vichache. Unabii unatueleza na utatufundisha leo na kuendelea kule tulikotoka. Huo ni unabii unatueleza, na ndio maana kuna umuhimu mkubwa wa kuelewa unabii, maana tunapaswa kuelewa tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Hiyo ni kazi ya unabii. Lakini pia tujue dalili, tujue majira, ili ndio maana hapa swali likaulizwa kwamba je, unabii unapoenda kutimia, je, kanisa liko tayari? Na hapa ni lazima kila mmoja akili mrudie kwamba je, unabii unapoenda kutimizwa sasa, je, niko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Masomo haya ya unabii tutayaona yamegawanyika katika mada mbalimbali hapa, na tutaona lengo mahususi la unabii wa Biblia. Na Mungu hajatuacha gizani. Kila mmoja leo anazuka akisema yeye ni nabii, na unaweza ukashangaa, na hata leo unaweza ukashangaa kuna mtu ambaye anazuka tu akisema yeye ni nabii, na unaweza ukashangaa mtu yuko Same au yuko Arusha, yuko Moshi, unashangaa moto hapa ukizima kwamba huyu nabii unamfuatilia, umeshangaa moto unawaka mahali fulani. Watu tu wamejibukia wakisema ni nabii. Sasa sisi kanisa, Mungu hajatuacha tu tubaki bila majibu ya maswali dunia inayoyauliza. Na kipindi cha COVID-19, wakati niko Moshi ninafanya kazi kule ya uinjilisti wa vitabu nikiwa na mke wangu, wakati tunaingia nyumba kwa nyumba, tukafika mahali fulani panaitwa Shanty Town. Tukakuta familia moja inasema okay, tulipo jitambulisha kwamba sisi ni akina nani na tunatoka wapi na tuko hapa kwa ajili ya kitu gani, wakasema sawa sawa, karibuni sana, na bila shaka ninyi ni Waadventista wa Sabato, na Waadventista wa Sabato leo yale maswali yetu magumu yatapata majibu yake. Na bila shaka ninyi mnajua kinachoujia ulimwengu na mnajua. Kwa hivyo watu walikuwa wana kiu Ya kusikia nini kinachozungumziwa kuhusiana na matukio hayo ambayo yanatokea leo. Lakini pia Mungu alimtumia nabii Ellen G. White kutuletea unabii. Anawatumia na manabii wake. Na tutaona tunakoelekea, maana tu leo ni kama utangulizi kwa sababu ya muda wetu sio mrefu, ni mfupi. Unaweza tu kushangaa mtu anakuambia yeye ni nabii. Hasa kuna vigezo ambavyo vitasababisha umjue huyu ni nabii wa kweli, kwa sababu kuna manabii wa kweli halafu na wa uongo. Na bado hatujapata nabii ambaye kwa sasa amepimwa na ameonekana kwamba ni nabii. Kwa hivyo mtu akikwambia yeye ni nabii, kuwa makini. Nimekutana binadamu mmoja au mwanadamu mmoja hapo Moshi kwenye jengo moja hapo la kahawa linaitwa Kofi. Jioni moja wakati tunatoka kazini tukiwa watatu, mimi na Mwinjilisti Elifariji Honest na mke wangu, akisema yeye ni nabii. Ni nabii. Sasa utamfahamu, kuna vigezo vya kumfahamu. Kwa hiyo majibu maswali hayo, kwa sababu leo unaweza ukashangaa hapa kuna nabii, pale kuna nabii na anaongea kwa nguvu sana. Na unaweza ukasema huyu ndiye. Maana hata yule jamaa anasema mkiambiwa kwamba hapa mnaongea na Yesu mtabisha. Na amevaa t-shirt ya milia milia, alafu na pensi kubwa ambayo ina mavifungo, alafu na soksi zinapanda mpaka kwa magoti, amevaa na raba. Alafu na yule jamaa bwana, na ndio maana lazima watakatifu wa Bwana uwe makini na unabii, maana nimekuambia kabisa mwanzo hapo ninapoendelea na vipindi hivi kwamba Mungu wetu hajatuacha tusipate majibu eti ametuacha tu gizani. Na nimekuambia unabii unaonesha nuru ambayo wengine hawaioni, lakini Biblia iko wazi. Yeye anasema ni nabii, na kilichowachanganya watu, hata sisi tulikaa kidogo kwanza tutulie, tusikilize kwa dakika chache. Yule jamaa kilichowachanganya wale watu, maana pale mvua ilikuwa inanyesha, kwa hivyo waenda kwa miguu, walikuwa wamesimama hapo ili kupisha mvua. Sasa yule jamaa alikuwa mhutubu hapo anahubiri. Sasa kilichowachanganya watu bwana, yule jamaa anaongea mafungu ni hatari kama cherehani, alafu kwenye Biblia yako hivyo hivyo. Sasa changamoto tu ni kwenye kuyatafasiri sasa hayo maandiko. Kwa hivyo aliposema mkiambiwa kwamba mnaongea na Yesu mtabisha, sasa tukiwa watatu pale wakaniambia sasa vipi, nani anazima hii kitu? Basi wakaniambia sasa utusaidie hapa. Sasa nikanyanyua mkono jamaa, nikamwambia hatukatai kwamba wewe sio Yesu, lakini tuna Yesu tule tutampima ili tujue kama ni Yesu. Tulipompima hata sio Yesu. Ngoja tunakoelekea nitakwambia. Kwa hivyo Mungu alimtumia pia nabii ambaye tunamsoma katika Biblia na roho ya unabii, ambaye anaitwa Ellen G. White. Aliandika kwa nguvu kwamba watu wa Mungu wanapaswa kujua jinsi ya kuelewa unabii ili waweze kusimama imara katika siku za mwisho. Tunavyoelekea karibu na mwisho hivi, hapa hatuko mwisho lakini tuko karibu na mwisho. Kwa hivyo Mungu hajatuacha gizani, ndio maana amemtumia nabii huyu pia kati ya manabii kwamba tujue majira na nyakati. Unabii pia unatusaidia kujua majira na nyakati, kama nilivyokueleza kwamba unatusaidia kuelewa tulikotoka, tulipo na tunakoenda. Kwa hivyo unabii ni lazima Bwana aliuleta katika kanisa lake ili kuwaelekeza nini wanachopaswa kufanya tunakoelekea karibu na mwisho. Tunaingia katika mada hizi si kwa roho ya ubishani wala kwa nia ya kubishana bishana tu, hapana, bali kwa moyo wa kichungaji au wa mchungaji anayewapenda kondoo wake. Kwa kufanya hivyo basi tunaweza hapo kuchunguza unabii vizuri, maana unabii wa Biblia nilikuambia ni nuru inayong'aa gizani. Tukisoma katika kitabu cha Petro ya pili 1:19 hadi 21, kuna maneno pale unayakuta. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo Mahali penye giza mwafanya vyema, mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwamba kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Leo kuna watu pia wamezuka wakisema unabii tayari umeshatimia, kwamba Yesu atakuja 2031, na kila abiria wanasema afunge mkanda na ajipange, na kama una shamba fanya bidii uuze. Na unajua, sikiliza watakatifu wa Bwana, lazima hapa kuwa makini. Hata kuna mtu fulani mtumishi tu, na hapa unapaswa uwe makini, kwa sababu hata ndani ya kanisa unabii tu unaweza kutimia leo. Huyu alitoka ndani ya kanisa pia akisema kwamba unabii unatimia kwa haraka, akauza pikipiki, akachoma na vyeti. Yeye alikuwa ni mwanasheria, akachoma na vyeti, kila jambo aliharibu, na anasema watu wanapaswa sasa hivi wawe makini, wasile matunda matunda tu, usile tu vitu. Yani yule kaka yani akadhoofika. Kwa hivyo unaposikia unabii, mtu asikutishie tu, na unabii haukutolewa kuwatishia watu, hapana. Mungu ameutoa unabii ili kutujulisha, maana ni nuru, tumesema ni nuru inayong'aa gizani. Kwa hivyo mtu asikwambie tu ni nabii, hapana. Na unabii nabii ni lazima akubaliane na Biblia. Nabii yeyote kama hakubaliani na Biblia, ni heri ukawa makini. Ndio maana Petro ya pili 1:19 hadi 21 tunapata maelekezo hapo kwamba tuna lile neno la unabii ambalo mtu hawezi tu kufasiri kama anavyopenda, na hao manabii ambao tunawasoma katika Biblia, lakini pia katika roho nabii walinena yanayotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni lazima ugundue jambo fulani. Je, kuna maana ndani ya misukosuko ya dunia hii? Yaani maana yake katika vita ambavyo vinaendelea leo, misukosuko katika dunia hii, njaa, magonjwa ambayo haya hata hayatibiki, yanaisumbua dunia. Je, katika misukosuko hiyo kuna maana yoyote? Kuna maana yoyote tunapoona misukosuko, tunapoona njaa, tunapoona vita, tunavyoona majanga na kusikia majanga ya asili? Je, kuna maana yoyote ndani ya mambo kama hayo? Jibu ni ndio. Na sasa unaposikia vita ya Ukraine na Russia au hata vita inayopigana leo hapa duniani, usije ukasema kwamba kesho kwa sababu ya vita hiyo kesho Yesu anakuja. Jamani, vita vimetokea kule Somalia kuna njaa. Kwa hiyo jamani, 2031 tujiandae, maana Yesu anakuja, maana vita tayari vinapiganwa, njaa tayari ipo. Kwa hivyo hapana, mambo hayo yanapotokea kazi yake yanatuambia tu kwamba, yani hiyo tu ni dalili, yanatuambia kwamba tujiweke tayari, maana Biblia inasema myaonapo hayo changamkeni, viinueni vichwa vyenu juu, mtazame mahali ambapo ndiko wokovu wenu unakopatikania. Kwa hivyo asikwambie kwamba uza ng'ombe, uza nyumba, kwa sababu nimeona mmoja yeye anasema jamani, hupaswi kujenga nyumba kwa sababu sasa si tunaenda, tunaondoka. Kwa hiyo haupaswi kujenga nyumba. Na huyu mtu unaweza ukamshangaa kwa sababu anasema hajengi nyumba maana tunaondoka mwaka ujao miezi kadhaa, na hajengi na anaishi ndani ya nyumba. Sasa huyu angepaswa tu kuishi ndani, kuishi nje. Kama basi anasema hatupaswi kuwa na kitu maana tunaelekea nyumbani. Kwa hivyo misukosuko na majanga ya asili, vita na njaa, sio kwamba Yesu tunapoyaona hapo kwamba Yesu atakuja kesho au atakuja mwaka 2031. Hapana. Hayo yanatuambia tu kwamba tujiandae na tujipange, Tujipange, maana hizo tu ni dalili, hizo tu ni dalili za kuonyesha kwamba atakuja, na ukweli ni kwamba atakuja. Kwa hivyo tunapoyaona hayo basi yasitutishe. Na wale wasomaji katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho wanasema wanapoyaona hayo wao hawatashangaa kwamba jamani, hivi inakuwaje, hivi watu wanalalamika hivi COVID, hivi jamani vita, hivi tutafanyaje jamani, jamani maisha yamekuwa ni magumu, vyuma vinakaza, vinakazaje? Sikiliza, wanaomfahamu Mungu na wanaosoma unabii wa Biblia ambao ni wa kweli, hawa hawatalalamika, hawa watatulia. Na kwa mujibu wa Matukio siku za Mwisho anasema hawa wanapoyaona hayo wataambizana, jamani, ni yeye, hatuna ni yeye. Hizi dalili hizi sio mbali, atakuja. Sio kwamba anakuja sasa hivi, anakuja kesho. Yaani maana kubwa hapa mtu asikwambie kwamba anajua kesho atakuja. Unabii wa Biblia unatuambia ya kwamba unatuonesha tu kwamba tujue tu majira na nyakati na sheria, tujue tulipotoka, tulipo na tunakoelekea. Kwa hivyo tunapoyaona hayo yatuoneshe kwamba kwa kweli tukazaneni, tufanyeni bidii, tufanye, mama afanya maandalizi, baba mwambie mama fanya maandalizi, mama mwambie baba, baba mwambie mama, mama baba waambie watoto, waambie jirani, mwambie rafiki kwamba jamani, kulingana na mambo yanayoendelea duniani humu, sio mbali, yanaonesha mfalme wa falme atakuja hivi karibuni. Kwa hivyo sio kama sauti inayosikika tu kutoka mbali, bali kama nuru ya karibu. Matukio hayo sasa yanatuambia kwamba hiyo ni kengele inayolia ikituambia na ikiashiria kwamba sio mbali tutaelekea nyumbani. Petro alieleza kama taa ing'aayo njiani ambayo haikuondoi gizani, iliondoi tu giza lote, bali inatuonesha na inaonesha hatua inayofuata ili tusipotee, tusiwe wagumu wa mioyo, tusizimie mioyo yetu, tujue kile muda sio mrefu kinachoujia ulimwengu. Kwa uwazi mkubwa Petro anaonya kwamba unabii, hiyo Petro tulioisoma hapo wa pili na kuendelea, anaeleza mambo hayo na akiwaeleza wanadamu kwamba unabii ni lazima uwe makini nao, maana haupaswi kufasiriwa kama mtu fulani tu apendavyo, kwa sababu hautokani na akili za mwanadamu. Wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hivyo tunavyoelekea, Roho Mtakatifu atatuongoza, atatuonesha, na muombe Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa unabii. Sio mgumu, unakuwa tu mgumu pale ambapo unajifanya wewe mwenyewe unaufanya wewe mwenyewe uwe mgumu. Na ndio maana ninakuomba na ninakuombea kwamba katika juma hili, kwa kuwa tutajifunza unabii wa Biblia, muombe Mungu akupatie Roho wake mwema akusaidie kuelewa, maana ni lazima mtu yeyote chini ya jua auelewe unabii, na huu ndio dira yetu ya kutuelekeza kwa Baba na kutueleza kile ambacho chapaswa kufanyika ikiwa mtu yeyote atazuka aje nyumbani apite mahali akuambie yeye ni nabii. Kwa hivyo ni afadhali ukakaa makini na ukweli huu unaozungumziwa juu ya Biblia. Kwa hivyo Biblia imeporwa na watu wengi na ni ya mwisho. Okay. Biblia imeporwa nguvu yake na matokeo leo yanaonekana duniani leo, watu wakijaribu kuipindisha Biblia ieleze kama wanavyotaka wao. Kwa hivyo hili jambo limekuwa ni zito na ni gumu sana. Sijajua huku kwenu, lakini ninajua mahali fulani huko kwetu ninakotokea, alipita mtu mmoja mahali akiiombea familia moja, akiamrisha familia kwa nguvu.
Akiamrisha familia ile kwa nguvu, na akasema yeye ni nabii na anaondoka na anapita nyumba kwa nyumba, nabii wa watu huyu anawaombea eti watu. Basi huyu nabii siku moja akapita kwa nyumba fulani hivi, na huyu nabii alipopita akaomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akarudi. Aliporudi sasa akawa anamwamrisha mama na watoto. Basi kwa bahati nzuri baba yule alikuwa tu hapo sebuleni, akasikia nje watu wakiwa wanagombezwa, akatoka akamwambia, jamani, kuna shida gani? Akasema, kuna nabii amekuja hapa, alikuja siku kama tulivyokueleza baba, alikuja siku ya kwanza, ya pili na leo ni ya tatu, na maneno yake ni mazito kidogo. Basi yule baba akamjibu kama alivyomjibu, akamwambia sawa, ili mjue kwamba mimi ni nabii, hapa kuna kitu kitatokea, ili mjue. Sasa hiyo ndio shida ya watu wanaojiita manabii. Nabii anatishia, eti nabii anakutishia kwamba ngoja, ngoja, ngoja tu. Sasa nabii anakutishia na anakwambia kwamba kuna maombi ya laki, kuna maombi ya milioni, kama hauna hela basi urudi nyumbani. Huyo nabii kweli anatoka kwa Biblia, anatoka na Biblia. Kwa hivyo tutaona juma hili namna ya kupima hao watu na namna ya kujua nini cha kufanya, maana Mungu wetu hajatuacha gizani. Na kama Mungu hajatuacha gizani, basi ni wewe tu unapaswa ujitie nguvu na moyo na kumwomba Roho akusaidie kuelewa. Tutaona mambo mengi na makubwa vile manabii wa leo wanavyofanya, manabii katika Biblia, mtu akizuka kwamba yeye ni nabii, vile utakavyomgundua. Na ninaamini kabisa maandiko yatatuweka wazi, maana neno la Bwana liko wazi. Jamani, Bwana asifiwe. Na ninaamini kabisa kwa mapenzi yake Baba tutaelewa hapa na hatutapotoshwa tena. Na Mungu atubariki sana. Na kutokana na muda wetu, wala msihofu, mambo ni mazuri na tutaelewa tu. Hata.